Hatua za ukuaji katika eneo la uongozi wa Roho Mtakatifu zitakazompelekea mwamini kuwa na ustawi kwenye eneo la uchumi. Sasa moja ya urithi ambao unao, ambao ni wa muhimu sana, ambao unapaswa kujua, ambao ni wa kwako, moja ya urithi ulionao ambao ni wa muhimu sana, unapaswa kujua, moja ya urithi ambao Mungu amekupa ni divine direction au uongozi wa kimungu. Uongozi wa kimungu sio tukio. Uongozi wa kimungu sio tukio ambalo limetokea dakika fulani, mahali fulani, wakati fulani. Uongozi wa kimungu ni urithi ulionao katika Kristo Yesu. Tarudia tena. Uongozi wa kimungu sio tukio. Divine direction is not an event. Sio tukio ambalo limetokea wakati fulani, ya nilikuwa pale, yani nikasikia sauti imeniambia geuka hivi. Sio tukio. Ni urithi ambao unao na ambao unatembea nao siku zote za maisha yako. Tarudia tena, ni uongozi wa Roho Mtakatifu au uongozi wa Mungu ni urithi ulionao katika Kristo Yesu, ambao sio tukio, ni maisha yako ya kila siku. Maadamu unapumua, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa uongozi wa kimungu au divine direction ni uongozi wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Tukisema kwamba uongozi wa Mungu, tunazungumzia moja kwa moja ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Divine direction is very important. Na tutazungumza pia baadhi ya mifano hapa kabla siendelea mbali sana na somo. Shida kubwa tulionayo ni moja tu. Shida kubwa tulionayo, namsikiaje Mungu? Na je nimesikia? Na je nimesikia sahihi? Na je ndo Mungu ameongea au ni mimi? Hiyo ndio shida kubwa watu walionayo. Au ikitokea Mungu amesema kwamba huyu ni mume wangu, alafu mchungaji akasema hujaona vizuri. Je, aliyesema na mimi alikuwa ni Mungu au ilikuwa ni mimi? Sasa ukishamkosoa mtu hivyo anajua kabisa kwamba Mungu hajawahi kusema na yeye na Mungu hawezi kuongea na yeye. Kuna ukuaji, kuna maturity. Ndio maana hili eneo hupaswi kuwa na haraka sana. Hupaswi kuwa na haraka ya kusema kwamba nimemsikia Mungu. You have to mature. Kuna ngazi ambazo zinakuruhusu. Kuna wakati sahihi ambao unapaswa kusikia kutoka kwa mzazi wako. Even Samuel. Samuel alikuwa na wakati ambao alimsikia Mungu kibinafsi, hakutaka msaidizi. Ila kuna wakati ambao kuna mtu alitafsiri hiyo sauti ambayo inakuja. Kwa kuna wakati ambao utamachua na utamsikia Mungu na utafanya vile ambavyo Mungu anakuambia ufanye kibinafsi kama Samuel. But kuna growth lazima iwe undertaken. Kuna ukuaji lazima upitiwe au uchukuliwe kukusaidia. Kwa hiyo tusijump vitu. Usijump vitu. Umeokoka una wiki mbili kwenye wokovu. Come on. Alafu nasema nimemsikia Mungu anasema na mimi hivi na hivi, audible voice. Audible voice inakuja na majibu ya maturity. Kwa sababu ukisema kwamba kila mmoja anaweza ku capture audible voice. Audible voice ni sauti ya wazi ambayo Mungu anasema na mtu. Kama hujawa mature itakumiss direct na utakosea na utajikuta uko shimoni. Kwa kuna ukuaji. Samueli alikuwa nyumbani kwa Mungu. Mungu alipozungumza na yeye alifikiri yeye anazungumza. Alibidi atafsiriwe ile sauti. Kwa kuna ukuaji. Aya, kutakuwa na hivi vitu tutavizungumzia kwa upana kusaidia ili usio na pressure hapo ulipo, usio na pressure hapo ulipo. Please, usio na nini? Na pressure. Usimwekee Mungu shinikizo. Ukuaji unaitikiaga wenyewe. Utakuruhusu tu, ukuaji utakuruhusu. Ndio maana hakuna kitu nakipenda sana kwenye Ukristo kama kukua kiroho. It's very important. Uongozi wa kimungu tunauona kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia. Na ni moja ya kitu kikikosa, umekosa maisha. Umekosa kila kitu ambacho ulikuwa unakitaka hapa duniani. So divine direction, nimesema mwanzoni, sitarudia tena, ni ya muhimu sana. Divine direction is not an event. Is an inheritance. Yani ni urithi ambao unao, sio tukio. Please. Tutaanza kuona baadhi ya mifano. Okay, kwa utangulizi, kuna wangapi wanafahamu ile kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 27? Nasema kondoo wangu wanafanyaje? Halo, wangapi wamewahi kusikia na wamewahi kusoma mstari kama huo? Kuna watu wamewahi kusoma mstari kama huo? Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, alafu nami nawajua nao wananifuata.
Kwa hiyo maana hiyo ipo kabisa, Mungu anazungumza na sisi. Lakini inahitaji maturity kuweza kuanza kuweka hivi vitu kwenye maeneo yake sahihi, ili tusije tukaleta mlipuko kanisani. Ni rahisi kuleta mlipuko kanisani, na watu wengi wanapanda mpaka watumishi wa Mungu kwa sababu ya ile eneo la kumsikia Mungu. Mungu amesema na mimi hivi na hivi, alafu nashangaa hata mtumishi wa Mungu anayekulea anapata contradiction na kile ambacho umekisikia wewe kutoka kwa Mungu. Maturity ni muhimu sana, ukuaji ni muhimu sana. Haya, tutaanza kuangalia mifano kadhaa, mifano ambayo inatuelekeza kwamba uongozi wa kiungu ni urithi na ni wa muhimu sana kwetu. Ibrahim, mafanikio yake yalitokana na uongozi wa Mungu complete 100%, 100%. Mafanikio ya Ibrahim yalitokana na uongozi wa kimungu. Andika hivyo, mafanikio ya Ibrahim baba yetu wa imani yalitokana na uongozi wa kimungu. Kwa ukimwona Ibrahim na mafanikio yake makubwa mpaka unamuona huku kwenye Agano Jipya inatajwa, ni kwa sababu ya uongozi wa kimungu. Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ile ya 12 na Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 12, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, toka. Aliyemwambia ni Bwana. Yeye yeah, toka. Ila Mungu ndiye aliyemwambia toka katika nchi yako. Okay, kama Mungu alimwambia toka katika nchi yako, maana yake alifanyaje? Alisikia sauti ya Mungu, right? Hello watu wa Mungu, alisikia sauti ya Mungu. Yes. Kwa maana yake moja mtu ambaye alifanikiwa ni Ibrahim, na kila mmoja analizika kwamba Ibrahim ni moja ya figa ya uchumi kibibilia, ni moja ya jitu ambalo lilifanikiwa kiuchumi na kwenye kila eneo. Unaona ile sura ya 13 mstari wa pili inasema Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Lakini hakuna utajiri, hakuna mafanikio kwa Ibrahim kama asingeweza kusikiliza sauti ya Mungu inasemaje. Kwa matukio yote alionayo, tukubaliane ya kwamba matokeo yote ya Ibrahim sio kwa sababu alikuwa anaomba tu, ni kwa sababu alimsikia Mungu akimwambia toka. Kwa sauti ya Mungu ndio ilileta mafanikio kwenye maisha ya Ibrahim. Mwanzo sura ya 22 unamwona baraka zile. Unajua kuna hatua moja kabla ya kufika kwenye sura ya 22, hizi sura zingine zote inaonyesha kwamba Ibrahim Mungu alimtamkia baraka, alimbariki. Lakini huku kwenye Mwanzo sura ya 22, baada ya kumwambia ukamtoe Isaka, aliposikia sauti ya Mungu akaitii na kuifanyia kazi, tunamwona Ibrahim anafanyika kuwa baraka. Anasema mataifa watajibarikia kutoka kwako. Maana sasa wewe sio tu kwamba nimekubariki, you are the channel. Okay, niseme neno channel, naomba nisitumie hilo neno. Natumiaga neno gumu. Ibrahim hakuwa tu channel, alikuwa ni mfumo wa baraka. Kwa sababu kama atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa. Maana yake ni automatic system. Ukimlaani Ibrahim umelaaniwa. Yaani ukimlaani Ibrahim hahitaji kuongea. Sasa nini kama sio mfumo? Yaani ukimlaani Ibrahim hauhitaji akutamkie. Yaani Mungu hahitaji kumwambia Ibrahim kuna mtu amekutukana kule, mlaani na wewe. Ukimlaani unalaaniwa. Kwa nini? Kama sio mfumo umeshakaa kwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa sababu ya kumsikiliza Mungu tu, unamwona Ibrahim anafanyika mfumo wa baraka na walaana. Ukikosea mahesabu unalaaniwa automatic, hahitaji kuongea mbinguni, yaani unalaaniwa moja kwa moja. Na ukibariki unabarikiwa. Just simple like that. Lakini matokeo yake yametokea kwenye sauti ya Mungu. Isaka mafanikio yake yalitokana na uongozi wa Mungu. Mfano wa pili ni Isaka. Mwanzo sura ya 26. Mfano wa pili ni Isaka. Mwanzo sura ya 26. Mfano wa pili ni Isaka. Isaac naye tunaona ni figa nzuri sana ya kujifunza hili somo la uongozi wa kimungu. Matokeo ya Isaac kama naona kwenye Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 yanatokana na mstari wa kwanza kuelekea mstari wa 5. Tusome Mwanzo sura ya 26 mstari ule wa kwanza. Naomba tuanze kusoma. Sasa matisha kama una Biblia hata kwa njia ya simu. Aya. Sema iliyokuwa siku za Ibrahim, kulikuwa na njaa iliyotokea wakati wa Ibrahim na kuna njaa iliyotokea wakati wa Isaka. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema. Bwana akamtokea akasema. Naona sauti ya Mungu inatokea hapo. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Unaona jambo la msingi sana hapo. Kumbe manake ndani ya moyo wa Isaka alikuwa na plani kwenda Misri, kwa sababu baba yake aliwahi kwenda Misri Kwa sababu ya njaa. Miaka hiyo najua kwamba ulikuwa ukifika Misri hakuna njaa tena. Moja ya nchi ilikuwa imefunika ni Misri. Sasa anataka kufanya kwa desturi, baba aliwahi kwenda Misri na akasaidika, kwa acha na mimi niende. Kwa alikwenda kwa desturi. Lakini unaona Mungu hapa anamkataza Isaka, anamwambia usiende. Mimi sitakufanikisha tu kwa sababu nasema nilienda Misri kama baba alivyoenda Misri. Mungu akamzuia. Usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo. Umeona? Kaa ugenini katika nchi hiyo nami nitakuwa pamoja nawe. Umeshaona? Mungu yuko pamoja nawe mahali alikokuelekeza uende. Ukikosea ni kweli utakuwa na Mungu kama mtoto wa Mungu aliyeokoka, lakini utakuwa na Mungu akufanikisha kwa hilo eneo. Kama nitakuwa na wewe huko, nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Umeshaona? Okay, maana baraka ya Mungu inadhihirika kwenye uelekeo wa Mungu. Baraka ya Mungu inadhihirika mahali kuna uelekeo wa Mungu. Kwa hiyo kama unakuelekea ni mahali sahihi, baraka ya Mungu itadhihirika tu automatic huko. Ukielekea hata kijijini, sio utabarikiwa mashambani au utabarikiwa na mjini pia. Huko huko utakuelekea. Kama Mungu amesema uelekee huko, huko ndo kuna mafanikio yako. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Naomba tuangalie pamoja mstari wa 4 kwa makini. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mstari wa 5 ni wa msingi sana. Kwa sababu Ibrahim alifanyaje? Alifanyaje? Weka hiyo kwenye akili zako. Unamwona Isaka anafanikiwa na Mungu anamtokea Isaka ni kwa sababu baba alisikia sauti. Ibrahim alisikia sauti yangu. Endelea kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje baada ya hapo?
Akahifadhi maagizo yangu
Alafu
na hukumu zangu na sheria zangu.
wanakubariki kwa sababu babako alisikia sauti yangu. Kwa hiyo it's very important kumsikia Mungu. Ni muhimu sana kwenda kuelekea Mungu kwa sababu huko na watu wako pia utabarikiwa. Ukikosea mahesabu maana yake utafunga hata baraka za watu wako. Mstari wa 12. Mstari wa 12, baada ya Isaka kufanya kama Mungu alivyomuelekeza. Ona mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, maana ni kwa maelekezo ya Mungu. Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akafanyaje kanisa? Watu wa Mungu, Bwana akafanyaje? Bwana akambariki. Mstari wa 13 tusome kwa pamoja, Biblia inasemaje? Alafu ndio sometimes nakaa najiuliza maswali, kama ningekuwa engineer wa TANESCO, maanake ningekuwa naimba zile nyimbo zile za wale jamaa TANESCO zile za matusi zile. Ai. Pandisha nguzo hiyo, pandisha. Hai sio ni nini? Haya. Haya nini? Haya. Inakwenda hiyo, inakwenda. Sukuma kidogo, sukuma. Can you imagine? Ibrahim Amasi ningekuwa nafanya zile kazi. Kuna wakati walikuwa wanatukana sana nikiwa hapa nafanya field hapa Dodoma. Walikuwa wanatukana sana. Kwa level ambao wakanenea roho wasema wakatunga kawimbo kingine wakasema mtumishi wa Bwana yuko hapa, yuko hapa. Kwa ilibidi wanitie moyo na mimi niimbe. Just imagine ningekuwa technician wa TANESCO. Kesho za watu wangapi zingezuiliwa? Just imagine. Ningeamua kufanya kama mamangu alivyokuwa anataka. Kwa sababu mamangu amekuja kupata confirmation juzi tu. Kwa sababu nilikuwa kila nikitoka Kahama nikienda nyumbani Singida ananiuliza swali. Mwaka mzima niko kwenye huduma ananiuliza swali. Post za test TANESCO zimetoka. Kwa maana mama nyumbani alikuwa ananiambia nipate kazi TANESCO alafu nafanya kazi ya Mungu. Jaribu kufikiria ningekubali kuwa natembea na ile gari ile pu, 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 na mangazi yako juu. Can you imagine inakuja hiyo? Na yale mabuti makubwa yale basi ningekuwa I say IG. Pastor unapata picha yangu ya namna hiyo. Nakataa kuja. Inagoma kabisa yani. Nampenda baba Pastor Dickson. Msema amen kwa ajili yake. Can you imagine? Namaliza project. Namaliza project.
Nimemaliza hivi. Siku nimemaliza napigiwa simu naambiwa umeshamaliza project. Nimeshamaliza project baba. Kwa hiyo kuna function nyingine nasalimia tu watu. Hamna shida, nitasalimiana kwa njia ya simu. Nimeshakutumia nauli, panda gari kesho kuja Kahama. Kwa ajili gani? Nikapanda gari kuja Kahama. Nikapanda gari kesho yake ndo nikaja Kahama. Nilipofika Kahama nilifikiri ya kwamba ninakuja kutembelea na kuona mazingira. Nilipofika pale nikasema kuanzia leo mchungaji msaidizi mwingine huyu hapa. Nikawa mchungaji kutokea hapo. Mtu kama huyo Mungu alinisaidia kunitoa, mimi ningekuwa si Yesu ni mzuri. Nashukuru kwa sababu naitwa Pastor Ibra, sio. Kuna siku namuuliza mke wangu kwa jinsi ambavyo maisha ya watu wengi yanaguswa, nikakaa nikafikiri mimi ningekuwa engineer inakuja, hata kama ni kweli tungekuwa tuna mshahara, lakini ningekuwa nakuja. Hakuna maisha mazuri sana kama kukaa mahali Mungu alitaka ukae.
Amen.
Pana raha watu.
Amen.
Kwa unaona Ibrahim na Isaka, mtu huyu akawa mkuu, akafanyaje? Hamjasoma. 13 inasemaje?
Akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Soma tena 13 inasemaje?
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Alafu kwa haraka haraka kusema kwamba kwa sababu alifanya biashara. No, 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 alifanya biashara wapi? Usio kasahau, usio ukatemu mstari kusema kwamba kwa mkuu sababu alifanya biashara. Nyinyi ni wavivu. Okay, watu wengi wanafanya biashara lakini hawapati matokeo, wanafanya kilimo lakini hawapati matokeo, ni kwa sababu Mungu alimwelekeza kaa hapa. Kwa ukuu unakuja kutokea kwenye uelekeo wa kimungu. Unaweza kuandika hivi, ukuu ni matokeo ya uelekeo wa kimungu. Hauwezi kuwa mkuu nje ya sehemu ambayo Mungu alikuitia. Hauwezi kuwa mkuu nje ya sehemu ambayo Mungu alikuitia kuifanya. Huwezi kuwa mkuu nje ya mipaka ya kile ambacho Mungu alikuitia. Nje hapo you are ordinary person. Wewe ni mtu wa kawaida nje ya uelekeo wa kimungu. Ni mtu wa kawaida, you are just ordinary. Haya. Mfano wa tatu, wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Kila hatua waliokuwa nayo wana wa Israeli ilitokana na uongozi wa Mungu. Kila hatua waliokuwa nayo wana wa Israeli ilitokana na uongozi wa Mungu. Kila hatua waliokuwa nayo wana wa Israeli ilitokana na uongozi wa Mungu. Imagine, walikuwa hawaruhusiwi kunyanyua miguu yao bila uongozi wa kimungu. Walikuwa hawaruhusiwi kunyanyua miguu yao. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21. Ndio maana moja ya ombi kubwa ambalo tunaliona kwenye Zaburi, moja ya ombi kubwa sana, utamwona Daudi anasema kwamba nifundishe njia zako, nitakwenda katika kweli yako, moyo wangu ufurahi kulisha jina lako. Moja ombi kubwa ambalo ameliomba Daudi kwa wale wasomaji wazuri wa Biblia ni hilo tu, alikuwa anaomba uongozi wa kimungu. Sasa ukishaona mtu aliyefanikiwa kwa Biblia anaomba ile ombi, lianze kuliomba. Nasema, niangalie usoni, niangalie usoni. Ukiona mtu aliyefanikiwa kwa Biblia anaomba ile ombi, practice. Grace Rebecca alisema hivi, kila ombi, Mungu alimwambia hivi, kila ombi ambalo limeandikwa kwenye Biblia ni lifetime prayer point. Kila ombi ambalo umeliona limeandikwa, kwa mfano Paulo anasema kwamba Mungu awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua, lifetime prayer point. Ukiacha kuomba hiyo, hata mtumishi wa Mungu unaanza kuevaporate. Shangaa unaongea vitu vile vile, unakosa vitu vipya. Kwa kila prayer point ambayo unaona kwenye Biblia, hiyo ni lifetime. Yaani ya maisha yako yote mpaka unaondoka hapa duniani. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21. Nimekupa hizo point mbili, msaada kwako. 13:21 Kutoka 13 mstari wa 21. Nisaidieni kusoma kwa sauti kila mmoja. Vinasemaje?
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, ili awaongoze njia,
Alafu rudia, ila afanyaje? Rudia kwa sauti. Ili afanyaje?
ili awaongoze njia. Na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
Alafu ndio point ya msingi, angalia.
Okay. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Can you imagine uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya wingu? Ukisema neno Bwana, unasoma Biblia vizuri, inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Alipo Roho wa Bwana, okay, Bwana ndiye Roho. Inaanza hivi, lakini Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana pana uhuru. Umewahi kusoma mstari? Lakini Bwana ndiye Roho. Kwa akisema kwamba Bwana alikuwa ndani ya wingu, maana uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya wingu. Inasema kwamba Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili awaongoze njia. Kwa kulikuwa na uwepo wa Mungu kwenye nguzo, kwenye nani, kwenye wingu ili awaongoze wanapaswa kwenda. Alafu inasema kwamba usiku ndani ya moto mfano wa nguzo. Kwa hiyo maana kwenye ile moto alikuwa Mungu ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana. Umeshaona? Lakini pia point ya msingi, naomba muone hiki kitu. Kwa wale ambao wanasoma Biblia vizuri, unagundua kitu kimoja cha ajabu sana. Nguzo ilikuwa ikisimama, ikianza kutembea tembea hapo, inatembea tembea, inatembea tembea, inatembea tembea hapo, wanajua inatafuta eneo la kuweka kambi. Nguzo ilikuwa ikitembea tembea pale, ikitembea tembea pale, wanajua kabisa kwamba sasa hivi Mungu anatafuta eneo comfortable na sisi kuweka hapa kambi. Na alikuwa ikisimama, wanasimama. Hakuna ambaye alikuwa anaondoka kama nguzo imesimama. Can you imagine? Na angalia vizuri tena kwa uso wa ukali, sababu uso wa ukali ni mzuri sana. Can you imagine? Ya kwamba walikuwa hawezi kuondoka bila nguzo. Ilikuwa ikisimama wanasimama. Wanatulia pale, wanatengeneza kambi pale, wanakaa, wanaishi pale kama siku tatu, alafu kama siku zimekamilika inainuka ile nguzo, ikiinuka wanajua safari imeanza. Kwa walikuwa waondoki mahali isipokuwa Mungu ameondoka kwanza. Na Mungu aliwatangulia mbele. Divine direction is very important. Uongozi wa kimungu ni afya, ni maisha yetu. Tuone mifano mingine. Mafanikio ya Daudi. Mafanikio ya Daudi kwa ujumla. Mafanikio ya Daudi kwa ujumla. Mafanikio ya Daudi yalitokana na uongozi wa Mungu. Mafanikio ya Daudi yalitokana na uongozi wa kimungu. Jaribu kufikiri kwa nidhamu ya level hii ya kwamba nguzo isipoondoka tuondoke. Can you imagine? Yaani maana walikuwa wanajua kabisa kwamba hapa kama nguzo haijaondoka tutaondoka wenyewe. Nguzo ikiinuka mahali ikaanza kuondoka, sasa tunajiandaa na safari, tunaondoka, wala hakuna maswali. Bwana akawatangulia waongoze njia. Biblia inasema kwamba mtu huzifikiri njia zake, lakini Bwana huziongoza hatua zake. Mtu huzifikiri njia zake. Ni wewe tu unazifikiri njia zako, unazifikiri, unazifikiri, lakini Bwana huongoza hatua zake. Mithali 16 mstari wa 9 inasema hatua za mtu zaongozwa na nani? Na Bwana. Maana yake kumbe Bwana asipoinua hatua yako, kuna hasara wewe unainua. Bwana asipoondoka kwenda mahali fulani, kuna hasara wewe unaondoka kwenda huko. Hatua za mtu zaongozwa na Bwana. Tutaangalia kwa upana na namna utakavyoweza kuomba, nitakusaidia sana. Hili ndio somo pekee ambalo ukilisikia kwa makini hutataka mtu akuelekeze. Utaanza kutaka mtu akupigie simu, mbona hujaja kanisani? Mbona hujaja? Vipi mbona hivyo? No, no, no. No, no. Utakuwa umehama hapo. Haya, mafanikio ya Daudi ni matokeo ya uongozi wa Mungu. Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili, Samueli wa pili, sura ile ya pili mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ile ya pili mstari wa kwanza. Nafikiri pia nipate tu mtu ambaye ana simu asome tu, alafu wengine kama wanafuata nyuma, vitu viko vingi. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza inasemaje? Samueli wa pili, kama umefika na kama unafika kwa haraka inakuwa ni baraka zaidi. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza, sihitaji kusoma.
Biblia inasema,
Weka tu, kaa tu. Soma kwa sauti kabisa.
ikawa baada ya hayo, Daudi akauliza kwa Bwana
Ndio. Ikawa baada hayo Daudi akafanyaje? Alafu ndio.
akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda?
Daudi alifanyaje? Aliuliza kwa Bwana, je, niupandie mji wote wa Yuda? Hilo ni swali. Uwezo anao, nguvu anazo, vifaa vya vita anavyo, jeshi analo, sawa? Alafu bado anarudi kwa Mungu na kumuuliza, je, niupandie mji wote? Hiyo ni level kubwa ya unyenyekevu. Hebu andika hiyo point. Kuenda kwenye uelekeo wa Mungu ni kiwango kikubwa cha uelekevu, yaani cha unyenyekevu, kwa sababu nguvu nazo, Nguvu nazo za kwenda Mbeya. Fedha mkini nazo za kwenda Kigoma. Yamkini nguvu nazo, fedha unazo, ushawishi unao. Lakini mnyenyekevu wa level ya juu sana. Kwa Daudi kumfuata Mungu na kumwambia kwamba je, niupandie, nguvu anazo, jeshi analo, alafu yuko ndani ya uwezo wake. Hey, this man was very humble. Ndio maana Biblia inasema kwa mtu aliyopendeza moyo wangu atakayefanya mapenzi yangu yote niliyomwandikia. Daudi. Kwa sababu gani? Mtu alikuwa mnyenyekevu kwa level ya juu. Je, niupandie mji huu? Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia, haya, panda.
Bwana akamwambia, haya panda. Yaani angeweza tu kupanda anyway, angeweza tu kwenda, angeweza tu kwenda kupigana nao. Lakini kuna afya, kuna ladha nzuri kama Bwana akisemaje, haya panda. Patamwa. Zaburi sura 32 mstari wa 8. Zaburi sura 32 mstari wa 8. Haya, isome twende tu. Wewe endelea kusoma. Aha, inasemaje?
Nitakufundisha kuonyesha njia utakayoiendea.
Aha. Umeshaona sasa. Huyu ni Mungu na Daudi. Nitakufundisha na kufanyaje? Na kuonyesha. Hebu fungueni Biblia kwanza. Kila mmoja. Kila mmoja, fungua Biblia yako kila mmoja. Haya. Ukitafuta Zaburi mwisho wa Biblia au ukitafuta Biblia na Zaburi kwenye yaliyomo, hujaokoka bado. Kwa sababu Zaburi ni kitabu pekee ambacho hata ukifungua by accident pap unakikuta. Zaburi 32 mstari wa 8. Biblia inasemaje kwa sauti? Lala tamu, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayofanyaje? Alafu very wonderful. Nitakushauri jicho langu. Jicho la Mungu ni nini? Ni uwepo wa Mungu. Ukisema kwamba jicho la Mungu ndio ni uwepo wa Mungu. The eye of God is the presence of God. Kwa akisema kwamba nitakushauri jicho langu likikutazama, kwa maana nitakushauri wakati uwepo wangu upo na wewe. Very important. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza, unaona inasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa usomaji wa Kiingereza inasema kwamba the Lord is my guidance. So shepherd. Bwana ndiye kiongozi wangu, ndiye anayenielekeza. I shall not want. Yaani manake Mungu akinielekeza mahali ambapo alitaka niende, sitakosa. Sitapungukiwa na kitu. Kwa maanake kwenye uelekeo wa Mungu hakuna upungufu. Nimesemaje? Rudia kwa sauti. Rudia kwa sauti. Hakuna upungufu. The Lord is my shepherd. The Lord is my guidance. Yaani Bwana ndio kiongozi wangu, ndio uelekeo wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo ndio Daudi. Haya. Twende tena. Mafanikio ya Bwana Yesu yalitegemea uongozi wa Mungu. Mafanikio ya Bwana Yesu yalitegemea uongozi wa Mungu. Tumefika na mangapi? 5. Good. Mafanikio ya Bwana Yesu yalitegemea uongozi wa Mungu. Mafanikio ya Bwana Yesu yalitegemea uongozi wa Mungu. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Unaitwa nani?
Upendo.
Twende. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Taandikaje kama uko darasa la kwanza?
Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Inasemaje Biblia? Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
alirudi kutoka Yordani.
Alifanyaje?
Alirudi kutoka Yordani
Alirudi kutoka Yordan.
akaongozwa na Roho muda wa siku 40.
Akafanyaje? Halo, akafanyaje? Akaongozwa na Roho kwenda nyikani muda wa siku ngapi? Kwa hiyo kufunga siku 40 ilikuwa ni matokeo ya nini? Uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana hata mifungo mimi huwa sifanyi kwa sababu ya nimemsikia mtu fulani amesema kufunga siku 7, kufunga siku 6. Niwaambie tu ukweli wa Mungu. Matokeo ya nguvu ya Mungu kwa maisha yangu yanazaliwa na ule ushirika wa karibu. Iko ndicho Mungu ambacho alikiweka kwenye maisha yangu. Kwa maana yake mimi kwa siku angalau ninakaa angalau masaa 5 kwenye uwepo wa Mungu kabla sijatoka au kabla sijaanza kuhudumia watu. Hata kama nikiwahudumia nitarudi tena kukaa na Mungu kwa muda mrefu sana. Kwa maana yake kwangu mimi Mungu aliweka hii kitu ndani yangu Na ninapokaa kwenye uwepo wa Mungu naweka airplane mode. Wow. Kwa sababu sitegemei kukaa kwenye uwepo wa Mungu alafu najibu message ya mtu au napokea call. Kwa nikikaa kwenye uwepo wa Mungu angalau ile masaa 4 5, muda wa kuomba na muda wa kusoma neno la Mungu na muda wa kusikiliza zile video ambazo nimekwisha kuzidownload kabla sijaenda kwenye uwepo wa Mungu. Nikikaa pale ndo kitu pekee ambacho kinazaa nguvu ya Mungu kwa namna ambayo siwezi kuacha. Kwa hiyo sasa mtu akiniambia kwamba chanzo cha nguvu nilizonazo ni kwa sababu nilifunga siku 7, ninamtukuza Mungu kwa ajili yake. Ila sitaenda kufunga siku ngapi? 7. Kila wakati ukifanya kitu kwa sababu ya mkondo, kwa sababu umeiga mahali, hakitakuletea matokeo. Utapata matokeo kwa mambo uliyoyaiga kutoka kwa watu. Utapata matokeo kwa mambo ambayo ulisikia Mungu anaimpress, anasukuma kwenye roho yako. Usijibane, sema amen. Usijifanye unajibana. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Haya penda. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Tuko kwa Yesu tu hapo. Endelea kusoma. Sasa nitaonyesha kitu cha ajabu sana hapa. Marko sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari wa 39. Ni wa muhimu sana. Kuna kitu cha ajabu sana kiko hapo. Haya, kinasemaje?
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
36. Simoni na wenzie wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta.
Ndio.
Akawaambia.
Naomba kwanza kila mmoja ashike Biblia. Kuna siri hapa nataka niwaonyeshe. Kila mmoja ashike Biblia afu fuatilia mstari. Izima kidogo, izima kidogo. Nafikiri tu utakuwa unasoma bila hii itatuletea kelele. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Kila mmoja afike hapo. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Moja ya kazi nilionayo washirika wa Kahama ni kabla sijaongea lazima ufungue Biblia. Naepuka mtu aje kusema kwamba alisema mchungaji. Naepuka. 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 Kwa sababu watu wana quotation. Wasio kani quote. Alipotoka alfajiri mapema by pastor. Niambia wewe. Mungu amesema. Haya. Sura ya kwanza mstari wa 35 nasemaje? Akafanyaje? Akaomba huko. Alafu ndio. Angalia point ya msingi. Walienda kumtafuta kwa nini? Kwa sababu watu wote wanafanyaje? Ili akafanyaje? Akawahudumie. Angalia umuhimu wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Angalia umuhimu wa kupata uelekeo wa Mungu. Cheki umuhimu wa kupata uelekeo wa Mungu hapo. Yesu anaambia watu wanakutafuta ili wahudumie, alijibuje? Someni kwa sauti hapo. Akajibuje? Angalia. Maana hatutawahudumia hawa wanaomtafuta, twendeni mahali pengine. Asingeomba angeelewa iko kitu. Watu wanakutafuta wahudumie, lakini akisemaje? Tuondokee huku huku tena. Tuache hivyo walivyo na shida zao na matatizo yao. Unafikiri kwa wapendi? Mungu alishamwambia kule kwenye maombi ondoka. Kwa maana walitokea huko kwa walipokuwa wanaongea, twendeni tupite huko huku twende. Sasa singekaa na Mungu asubuhi alfajiri mapema, angeanza kuwahudumia wale watu. Kumbuka mwenzako alikuwa na miaka mingapi? 3.5. Kwa hiyo ilibidi aende exactly kama Mungu anavyotaka aende. Nje hapo asingemaliza kazi. Okay, kumbe nimeongeza point. Kumbe kumaliza kazi ambayo Mungu alikutia kuifanya lazima kuwe na nini? Na uongozi wa Mungu. Nje hapo utakuwa unazunguka sana. Tulivyozunguka mlima huu yatosha. Tulivyozunguka mlima huu yatosha. Geukeni upande wa kaskazini, matatizo. Haya, mfano wa mwisho, MAFANIKIO ya mitume yalitokana na uongozi wa Mungu. MAFANIKIO ya mitume wote ambao unawajua yalitokana na uongozi wa Mungu. MAFANIKIO ya mitume. MAFANIKIO ya mitume yalitokana na uongozi wa Mungu. MAFANIKIO ya mitume. Kiona wale watu waliopinda ulimwengu wamekuja na huko, matokeo yake ni uongozi wa kimungu.
MAFANIKIO ya mitume yatokana na uongozi wa kimungu. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Haya Pendo, kazi yako sasa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29.
Biblia inasema,
Kufungua Biblia ni mwanzo wa kuchangamsha roho yako. Usiassume. Don't assume. Don't assume the word. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29 na ule mstari wa 39. Tunaanza na mstari wa 29. Soma Pendo. Tutakuwa nifuatishe. Nasemaje?
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hilo.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hilo. Aliyemwambia ni Roho Mtakatifu. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hilo. Kwa maana yake Filipo alikuwa anatembea, si ndivyo? Gari lilikuwa mbele, that's right. Alikuwa anatembea, gari lilikuwa mbele, alafu Roho ndiye aliyemimpress, sogea karibu. Kwa hiyo maana yake tuelewane vizuri. Hapakuwa na biashara yote kati ya gari na Filipo. Filipo alikuwa na mambo yake na gari lilikuwa lina safari zake. Kwa kama Roho anamwambia Filipo sogea karibu na gari hilo, maana yake alikuwa na biashara na hilo gari. Na hakuwa anajua kuna nini kinaendelea kwa ile gari. Endelea kusoma. Mstari wa 39. Okay, umeona cha msingi hapo, Roho Mtakatifu ndiye aliyemsukuma Filipo kusogea ndani ya ile gari. Endelea kusoma mstari wa 39, 39. Unasemaje?
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyanyua Filipo.
Ndio. Okay, walipopanda kutoka majini hakutaka story. Roho Mtakatifu hakutaka story kwa sababu Filipo angechukua sadaka. Na huyu jamaa alikuwa anajielewa kwa sababu amehubiriwa tu kidogo akasemaje? Maji si yako hapa. Kuna kitu gani kinanizuia kubatizwa? Kwa maana yake angesemaje? Sisi kuna sadaka ziko pale ndani, kuna kitu gani kinazuia? No, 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 no. Alipomaliza tu kumbatiza Roho akafanyaje? Akamnyanyua. Alafu Biblia inaipenda, Biblia inasemaje? Akaonekana. So ile mtume neno akaonekana, mtume neno gani? Naomba nipate hiyo picha zaidi. Amefanya akafanyaje? Akaonekana. Akaonekana wapi? Azoto. Moja kwa moja. Umeshaona Roho Mtakatifu? Maana huduma yake ilikuwa ni depend kwa Roho Mtakatifu. Hakuwa anaenda mwenyewe. Kwa maana ratiba za Roho Mtakatifu zilikuwa hivi, amshuhudie yule baba na muda huo huo alipaswa kuwa Azoto. Kwa maana je, wangeanza story? Kwa hiyo bwana Filipo, kwa hiyo huduma yako ikoje? Uendeshaje huduma bwana Filipo? Unaelewa pastor, kwa sisi watumishi wa Mungu. Kama umemfuata mtu kumsaidia, ukianza mazungumzo marefu sana na yeye, kuna kitu nakipo hata nao kinapungua. Mimi waga nikimhudumia mtu nafanya haraka sana tuachane. Tuachane next time. Kwa tukianza unajua hiki na hivi na hivi, kuna kitu nakipunguza ndani yako. Na ndio maana moja kwa moja Mungu alimnyakua pale pale akamtoa Filipo. Uongozi wa kimungu. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6.
Biblia inasema
16 mstari wa 6. Mbele yake tu hapo, soma kwa sauti Upendo.
wakapita
Upendo, soma kwa sauti. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Soma kwa sauti.
katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu, wakikatazwa.
Aha. Aha. Wakafanyaje? Wakakatazwa na nani? Wasifanyaje? Ukisema kwamba hili ni agizo kuu, tumeagizwa. Wenzako walikatazwa na Roho Mtakatifu, msihubiri hapa. Pita. Na huyu ilikuwa lazima wasaidie kwa sababu alikuwa anawaka moto kweli. Kwa kuzuiwa kwao na kuhubiri pale na Roho Mtakatifu ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa na kazi nyingi sana na wao. Yamkini wangejikwamisha pale. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Endelea kusoma 13. Tumerudi 13.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye na Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya kwa mfalme Herode, na Sauli.
Na huko Antiokia ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Haya, sawa. Mstari wa pili. Basi walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Roho Mtakatifu akasema nitengeni kwa kazi, mimi ndio nimewaita. Nitengeni Barnaba na waliomba ili wapate nini? Uongozi wa Mungu. Kwa walifunga na kumwabudu Mungu ili wapate uongozi wa Mungu. Unaweza kuona kwa upana, unaweza kuona kwa uzito ya kwamba uongozi wa Mungu ni wa muhimu kiasi gani kwa maisha yetu. Isaya sura 48 mstari wa 17, mistari ya kukazia. Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48, 48, 48, 48. Usije kusema we 48, usije ukanishtaki. Umeandika 44. Utasoma kitu kingine usema wale waini. Hivi pasa kweli alisema mstari. Mimi nilipatia. Isaya 48 mstari wa 17, 48. Unasemaje? 17, 48 mstari wa 17. Unasemaje?
Bwana Mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida,
Aha. Aha. Ndio. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, alafu
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
nikuongozaye kwa njia ikupasayo. Very important. Maanake kuna njia inayonipasa kuelekea. Kuna njia. Hebu sema kuna njia yangu. Sema tena kwa jasiri. Ama unapaswa kwenda. Kwa maana yake sio kila njia. Mithali sura 14 mstari wa 12 inasemaje? Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu. Mama Dani, ukija ukaa na mimi hapa, utasinzia kama unajijua mimi ni nani. Njoo Mama Dani, njoo kimbia. Nikihesabu 1 2 3, wewe umefika. Naanza. Naomba ukimbie Mama Dani, naanza.
Mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ndio. Ndio. Alafu nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Na nakuombea kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Nakuombea kwamba Mungu aifungue hiyo njia kwa jina la Yesu. Ya kwamba sio kila kitu duniani ni cha kwako, sio kila jambo la kufanya duniani ambalo linafanyika ni la kwako, sio kila mtu ambaye watu wanamfuata ni wa kwako, sio kila mazingira ambayo watu wanayapenda ni ya kwako, sio kila picha ambayo watu wanaiona ni ya kwako. Na kuombea Mungu akuongoze katika njia iliyonyoka kwa jina la Yesu. Mithali 14 mstari wa 12 inasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu. Naomba huo mstari naomba niuelezee kidogo alafu tutaendelea. Mithali sura ile ya 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa. Angalieni hapo. Mithali 14 mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, ni sio machoni pa Mungu. Kwa sababu Bwana Mtakatifu wa Israeli asema hivi, nitakufundisha upate faida na kuongoza katika njia. Kwa kuna njia ambayo machoni pa Mungu ni sawa. Ila Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni sio pa Mungu, machoni pa mtu. Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa usifurahie njia tu kwa sababu inapitika. Angalia mwisho wake ni nini. Hatuangalii mwanzo wa njia, tunaangalia mwisho wa nini? Wa njia. Mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo maana yake vitu vingi ambavyo tunavitaka kibinadamu, vitu vingi ambavyo tunavitaka kwa matakwa yetu binafsi, shida inakuwa kwenye mwisho wake. Yamkini mwanzo ni kama mzuri, yamkini mwanzo ni kama una faida, mwanzo ni kama unatembea vizuri, lakini mwisho unaweza kuwa ni mbaya zaidi. Au unajisikiaje? Unajisikiaje Pastor Alphonse kufika mbinguni? Kama Kenneth Hagin, watu ambao wanamfuatilia Kenneth Hagin, mtu ambaye Mungu alimtumia kutikisa hii dunia kwa mafundisho ya imani na ya upendo. Alipofanya kazi na Mungu kwa miaka 12 akiwa mchungaji, Mungu akamwambia kwamba hujaanza kazi ambayo nimekuitia kuifanya hapa duniani. Can you imagine? 12 miaka. Alafu baada ya miaka 12 Mungu anamwambia kwamba hujaanza kufanya, bado unapalilia tu kwa shamba la mchungaji. Ila mashamba yako yamejaa. Nakumbuka siku moja Mungu akanionyesha shamba langu kwa ndoto. Shamba limestawi, mahindi yamestawi, ila manyasi yamejaa. Nikamwambia Mungu, basi nikaona kabisa kwamba shamba langu limestawi, alafu lina manyasi. Nikampigia simu baba Pastor Deus, nikamwambia tafadhali, tafadhali nisaidie hapa haraka sana, kwa sababu shamba limestawi ila nyasi ni nyingi.
Akaniambia kwamba ni kweli, yaani watu unaowalea wamefanyaje? Wamestawi, unawalisha sahihi. Ila sasa kuna vitu vingi ambavyo viko karibu na wao. Vingi sana viko karibu na wao. Kwa maana yake wao kama wao wanastawi, ila vinavyowazunguka vile muda si mrefu vitaanza kufanya waanze kunyauka. Kwa akaniambia kwa muombe Mungu sasa kusaidia namna ya kushughulikia vile vitu. Hata kama sikukwambia niki hapa, angalau kusaidia kuchunga masomo ambayo yatakuwa nakata vile vitu, ili shamba liendelee kunawiri na liendelee kuzaa vizuri. Nilikuwa na vitu kama hivi. It's very important. Mungu akaambia kwamba umefanya kazi kwa miaka 12 lakini hujaanza kufanya kazi yako. Shamba lako lipo, ya mengine halijalimwa kabisa. La wachungaji tokea hapo akaacha akaanza kufanya conversion kwa wale ambao wanajua. Akaanza kufanya meeting, kusanya makanisa mbalimbali na kuwasaidia, na kutokea hapo ni moja ya mageneral, moja ya majitu ambayo alitokea hapa duniani kwa sababu aliweza kumtii Mungu na kumsikia Mungu. Kumbuka kumtoa mchungaji kwenye uchungaji ni kazi kidogo kwa sababu ya marupurupu. Kwa sababu ni afadhali kwenda kwenye uelekeo wa kimungu kuliko kupata marupurupu mengi. Ni afadhali kukaa mahali Mungu anataka ukae. Kwa sababu inasema kwamba siku ile kazi ya kila mtu itafanyaje? Itapimwa. Moto utakuwepo pale kupima kila kazi. Kwa kama kazi yako ilikuwa ni miti, hongera. Upande wa pili itatokea majivu. Kama kazi yako ilikuwa ni udongo, upande wa pili itatokea mchanga. Nataka nionyeshe tu conversion itakavyokuwa siku ile ya mwisho. Ila wewe mbinguni utaenda. Litakuwa ni moto wa kutosha pale, kwa sababu Mungu ni moto wa nini? Ulao. Pia simama hapo. Kwa sababu hukumu ya toa Mungu ambao wanampenda Mungu ni hukumu ambayo ni positive. Tuelewane vizuri, yani nyinyi tuelewane. Kama mko mahali hapo mnampenda Mungu, kuna hukumu yenu ambayo ni very positive judgment. Ile positive judgment utaingia mbinguni, lakini kazi yako itaingizwa kwenye chekecho. Biblia inasema kama katika nyumba nyingi kuna, katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi. Kuna vyombo vya nini? Vya dhahabu, vya fedha, halafu vingine vya udongo, vingine vya miti, si ndivyo? Kwa nini imekuwa hivi? Umewahi kujiuliza swali kwa nini vyombo vinakuwa vina class? Kwa sababu ile siku ya mwisho kazi ya kila moja itapimwa, kwa sababu kila chombo, ukishasema neno chombo kina kazi. Ukisema bakuli halina kazi ya sahani. Ukisema sahani halina kazi ya bakuli. Ukisema sufuria, umekuona mtu anakuletea wali, Ibra, it makes sense kwamba mtu anakuletea, anakutengea mgeni, anakutengea wali kwenye sufuria. Unapata shida moyoni mwako kwamba nakula sana. Inakuwa sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba iko. Naomba hiki. Hivi ukiona mtu amebeba hiki, hapo amebeba mahindi anapeleka kusaga. Shambulizi. Inatesa hiyo kitu. Utasumbua watu njia nzima. Kumbuka. Kwa maana kila mtu ni chombo kwenye nyumba ya Mungu na kina kazi yake maalum. Na ndio maana kama ukishakuwa chombo utapimwa tu mbele za Mungu. Na ndio maana uongozi wa Mungu ni wa muhimu sana kwenye ile eneo. Kwa sababu wewe ni chombo kwenye nyumba ya Mungu na lazima ujue specifically kazi yangu ni ipi kwenye nyumba ya Mungu. Lazima ujue part yako ni ipi. Glory be to God. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Mstari ya kukazia kabla sijaenda kwenye pointi zingine. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Nisomee pendo. No, kuna rafiki yangu amekuja hapa. 8:14 inasemaje kwa sauti?
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sasa hapo ndo kuna shida kwenye mwili wa Kristo. Kwamba kwa nini nasema kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu? Na je, wasioongozwa na Roho wa Mungu je, sio watoto wa Mungu? Ni sawa. Wasioongozwa na Roho wa Mungu pia ni watoto wa nani? Wa Mungu, lakini watoto ambao hawajakomaa. Yeah. Si mnafahamu mtu anakunywa maziwa? Ha? Sifa mtu anayekunywa maziwa ni ipi? Mtoto mchanga anayekunywa maziwa tabia yake ni ipi? Anataka kiwembe ale, anataka mchanga ale, anataka kinyesi chake. Ukimwacha tu kidogo anazunguka kwenye kinyesi chake iko anataka kukila. Ndio shida ya watoto wachanga. Kwa wanataka baadhi ya vitu, lakini sasa uchanga unasumbua, hata vingine havifai, anataka vile. Sasa hapa kuna ile neno la Kigiriki linatumia huios. Yaani maana yake wanaoongozwa na Roho wa Mungu na wana wa Mungu ni watoto waliokomaa, matured sons of God, matured ni waliokomaa.
Sio tu kila mtoto wa Mungu, sio kila aliyeokoka, ni waliokomaa. Na msikilizeni vizuri, ni waliokomaa na wanaoongozwa na hekima ya Mungu, sio hekima ya dunia hii. Those who are led by the wisdom of God. Paulo anasema kwamba kunena kwangu na kuhubiri kwangu sio katika hekima ya kibinadamu. Kwa maana ukishaona mtu anaongozwa na hekima ya mwanadamu, daktari amesema, fulani amesema, mtaalamu fulani. Hii masikio ya Wakristo ambao wanasemaga na specialist. Who is your specialist? Tushike sikio lako liviringishe, afu usukume kule. Na daktari wangu bingwa, peleka tumbo lako hivi. Hebu pima daktari, hivi huu wewe unataka kufa. Waufuatao mwili, pastor, napenda sana sana. Waufuatao mwili wataka kufa. Nenda kwenye check up, kwenye check up, kwenye check up. Ha? Kidogo umekuja na karatasi kule, X-ray, wamenipiga X-ray. Nilikuwa tunataka nijue kwa nini nikifanya hivi panauma hapa. Ndio tuache tunaishi. Eh? Hivi natufahamu sisi ni kama wakatili, kama tuna miili. Ukinama ukasikia kiuno kimelia mtoto, unasemaje? Ndio mazoezi ya huduma. That's fine. So good. Sio unaanza kusema kwamba au pingili ya mgongo imefanyaje? Imeachana. Kwa wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa hekima ya Mungu, hawa ndio wana wa Mungu. Wasioendeshwa na mwili. Biblia inasema nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Nia ya roho ni nini? Ni uzima na amani. Hiyo ndio maturity. Wakati ambao ufuati mwili, waufuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Warumi 9:8. Waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Fanya ufanyavyo. Ndio wanaongozwa kwa hekima ya Mungu, sio kwa hekima ya dunia hii. Haya, nafikiri hapo tumeenda vizuri.